Yako ni ya kawaida na hela wakati mwingine hauna. Maana yake ni kwamba anapotoa maono makubwa namna hiyo, ili atakapotendeka atukuzwe kuwa yeye ni Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Gideoni ukimwangalia alijitetea kwa Mungu akasema, mimi ni mdogo, alafu kabila yangu yote na ukoo wangu wote ni maskini wote. Lakini yeye anajiona ni maskini, lakini mbingu zinamwona Gideoni ni tajiri, alafu ni shujaa. Haleluya, haleluya. Unaweza ukawa na jina duniani, lakini mbingu zina jina lako. Gideoni alikuwa na jina linaloitwa umaskini, linaloitwa yeye ni mdogo, lakini mbingu zimempandikiza jina, anaitwa mbinguni ni shujaa. Eh? Alikuwa anaitwa shujaa, kwamba anaweza kuwaokoa Israeli na mkono wa nani? Wa Midiani. Nataka nikwambie, nikutie moyo unayenisikiliza, uliyeko hapa na unayenisikiliza kwenye TV yako ya YouTube, nikutie moyo, nikwambie Bwana amekusudia mambo makubwa sana juu yako. Usikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Kuna kitu ambacho kinamfanya Mungu mpaka dakika hii aendelee kukulinda wewe na kukubeba pamoja na madhaifu yako ulionayo. Liko jambo ambalo Mungu anakusudia juu yako. Ni kweli una madhaifu mengi sana, haufai hata kusimama mbele za Bwana, lakini kuna kusudi ambalo umelibeba ndani yako. Kwenye hayo madhaifu Mungu anataka uweza wake uthibitike kwamba yeye ni Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwambie jirani yako ndo tumeanza. Mwambie hiyo ilikuwa ni introduction. Nataka unifuatilie kwenye somo lenyewe. Bwana Yesu, nilikuwa nakusalimia kwa salamu za mbinguni. Haleluya. Mwambie jirani yako, Yesu anasema hivi, usijiangalie vile ulivyo, mwangalie yeye aliyeacha enzi na mamlaka na utukufu mbinguni, kwamba anakaa ndani yako. Unapojiona wewe ni maskini, yeye anakuona ni tajiri. Unapojiona una elimu ndogo, yeye anakuona una ufahamu kuliko wenye PhD. Eh? Yesu atusaidie wapendwa. Nataka leo tufuatilie kitu kinachoitwa somo letu linaloitwa tofauti ya kuokoka na kuzaliwa kwa mara ya pili. Andika tofauti, andika kuna tofauti ya kuokoka na kuzaliwa kwa mara ya pili. Nataka tufuatilie mahali pale. Watu wengi wanachanganya sana kwenye hilo eneo. Nataka tufuatilie. Hebu sema kuna tofauti ya kuokoka na kuzaliwa kwa mara ya pili. Kuokoka maana yake ni nini? Kuokoka maana yake ni kunusurika kwenye hatari. Unaponusurika kwenye hatari, unasema nimeokoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kuokoka ni kunusurika kwenye hatari. Unaponusurika kwenye hatari, unasimama unasema nimeokoka na hiyo hatari. Kuokoka, tunaokoka kila siku kutokana Na mabaya yanayotuzunguka. Unaweza ukalala kwenye nyumba ambayo haijapigwa ripu, halafu ukaamka asubuhi kuna nge amekauka karibu na wewe. Maana yake umeokoka na sumu ya nini? Ya nge. Bwana asifiwe. Unaweza, kuna siku moja tulilala mahala fulani tukashangaa tuna